Yes, karibu sana ndani ya East Africa TV. Hii hapa ni Ujasiriamali, platform pekee kabisa ambayo na kukutanisha na vijana wa Kitanzania ambao wao wanafanya biashara zao tofauti tofauti ambazo zinaingizia mkwanja kwa namna moja ama nyingine. Na wiki hii hapa tuko na moja ya kijana ambaye yeye mchango wake mkubwa kabisa ni anafanya vitu vingi sana, lakini moja ya kitu ambacho amefanya pia tuweze kuongea naye, utakwenda kukifahamu kupitia hapa hapa ndani ya Ujasiriamali. Nikwambie kwamba unaweza pia kutucheki kupitia Facebook, Instagram na Twitter @EastAfricaTV, lakini pia kupitia email unaweza kutucheki info@eatv.tv. Nikwambie karibu sana ndani ya Ujasiriamali, platform pekee ambayo unaweza kujifunza kutoka vijana wa Kitanzania. Okay, sawa. Hapa kwenye biashara yangu Gertrude anakwenda kujitambulisha kile ambacho yeye anakifanya.
Kwa majina naitwa Gertrude Joseph Mligo, ni mwanaharakati, mwandishi wa vitabu, lakini vile vile ni mvumbuzi wa shughuli au application mbalimbali zinazolenga kutoa suluhu kwenye jamii iliyonizunguka. Nikiongelea biashara ya vitabu au niseme biashara ya jamii, ndo kitu ambacho mimi kimenitambulisha kwenye dunia kwa ujumla. Na kwa nini naandika, ni kitu gani hasa kimenihamasisha? Sehemu nikiongelea kitabu namuongelea msichana ambaye anataka kupewa uwanja ili aonyeshe ndoto zake, msichana ambaye anatamani kuwa kama Mama Samia Suluhu Hassan, msichana ambaye anaiona kesho yake inawakiwa jua lakini sio kiza.
Okay, sawa Gertrude. Hii biashara ya vitabu ulianza vipi na nini hasa ambacho wewe kilikuhamasisha uweze kufanya biashara hii?
Uanzo wa kuandika hichi kitabu ni kwa sababu ya mzee wangu, au niseme mzee Mligo. Alinisukuma sana, alinihamasisha. Yeye ni msingi wa mimi kuwepo hapa leo na wewe kunitizama hivi na kuangalia kitu gani nachokiongelea. Kipindi niko mdogo, familia yangu ilikuwa inapitia msukosuko wa mama kwenda kusoma, jamii kumwambia baba kwa nini usimwachie mwanamke huyu abaki nyumbani alee familia. Lakini baba yangu aliamua kusimama na mama, akasema mama lazima aende kusoma, hata kama mimi nilikuwa nina mwaka mmoja, yeye atakubali kunitunza kwa sababu alithamini elimu, aliamini katika uwezo wa mwanamke na ndani ya elimu ambayo akiipata namna itakavyoweza kumsaidia au kusaidia kizazi kinachokuja ambacho ndo mimi hapa. Nilitaka ule uaminifu ambao baba aliweka juu yangu, basi na mimi niweze kutengeneza wasichana wengine, wazazi wengine ambao watakuwa kama mimi na kama baba yangu.
Wanasema asilimia kubwa ya Tanzania wengi hawapendi kusoma vitabu. Mfano, marehemu Langa alishawahi kuimba pia akisema kwamba ukitaka kumficha Mwafrika weka ujumbe kwenye kitabu.
Ukitaka kumficha Mwafrika weka ujumbe kwenye vitabu. Mimi natumia mziki kufikisha ujumbe kwa watu.
So, wewe kama mwandishi hapa unapambana vipi ili uweze kumbadilisha mtu wa aina hii ili aweze kusoma vitabu?
Lakini sisi kama waandishi tunatakiwa tubuni njia ambazo zitamvuta huyu mtu aweze kusoma kitabu chako. Mimi nikitoa kopi 700 au 600, kopi zangu huwaga zinaisha. Na zinaisha sio kwa sababu ni watu wengi hao wote wanapenda kusoma vitabu, ila ni kwa sababu nimetumia njia tofauti ya kufikisha ule ujumbe. Nimeongeza ubunifu katika uwakilishaji wa kile mimi nakifanya. Na hicho ndicho watu wanakitaka. Dunia ndio inakoelekea. Watu wameshazoea umeandika kitabu umekitoa, lakini kitu gani zaidi utakifanya baada ya hicho kitabu? Kwa sababu kila mtu mwisho wa siku anaandika, lakini wewe unaongeza spark, unaongeza nini kwenye hiyo biashara yako? Kwa hiyo mimi natengeneza audio watu wasikilize, ajue kitabu kinahusu nini, lakini pia natengeneza documentary mtu afahamu, avutiwe kukitizama kitabu kupitia picha ambayo imewakilishwa. Lakini hata kabla kitabu hakijatoka ninawapa watu dokezo mbalimbali wafahamu hichi kitu ni kikubwa, hichi kitu kinabeba suluhisho. Kwa hiyo ule ukubwa wa kitu ambao mimi nimekibeba unamsukuma mtu, yani bila kumlazimisha, anasema hichi kitabu lazima nitasoma.
So, kama mjasiriamali, wewe unadili vipi na wateja wako ambao hawatumii pia mitandao?
Watu wengi sasa hivi wamehamia kwenye mitandao. Kwa hiyo kuna watu watakaopenda kusoma hard copy, lakini kuna watu ambao wengi wapo watapenda kusoma soft copy. Kwa hiyo mimi ninaamini katika uwekezaji kwenye masuala ya uvumbuzi, ubunifu, Na ndio maana hata ukitizamia kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo utaona vitu vingi kwa sasa badala ya kuzungumziwa sana offline vimehama vinazungumziwa online, kwa sababu huko ndiko watu wapo. Wanasema ukiwa unafanya biashara hutakiwi kufanya biashara kwa mazoea kwa sababu wewe umezoea kufanya. Unatakiwa ufanye kwa sababu watu wako hilo eneo ndipo wapo. Kwa hiyo kama watu wangu mimi wanahamia kwenye digitali, ina maana na mimi Gertrude natakiwa nihame moja kwa moja niingie nao kwenye digitali.
Na mauzo yako mengi yako upande upi? Yaani kwa maana kwamba offline ambao labda hawaingii sana online, ama ni hawa ambao wapo sana kwenye online muda mwingi?
Mimi nikizungumzia mauzo yangu mengi yapo digitali. Kama nilivyosema hapo awali, watu wamehama. Na wakishahama, akihama anakizoea hicho kitu. Amehamia digitali, ashasoma vitabu kadhaa kwenye soft copy, ashaona maudhui kadhaa kwenye digitali, anataka kuendelea huko huko, yani anataka kusimama huko huko. Lakini ukija idadi kubwa ya watu ambao hawana hizi simu janja za kuweza kupata access ya maudhui yaliyopo kwenye mitandao, wengi wao ndo wanahitaji hizo kuwasukuma, wanahitaji kuwaonesha kwamba hichi kitu ni muhimu. Kwa hiyo tunavyoweka lengo la kuwapata watu ambao wako kwenye mitandao, ndo inaenda sambamba hivyo hivyo na kuwapata watu ambao wapo kwenye nje ya mitandao, kwa sababu mtu hawezi akaingia kwenye mitandao kama hajahamasika kuingia kwenye mitandao. Kwa hiyo akishaona watu wengi, maudhui mengi, kila kitu akiambiwa kwamba hichi kinatokea wapi, labda YouTube, hichi kinatokea wapi, hichi kuna application fulani. Kwa hiyo lazima na yeye ajisakesake, ajikamate na yeye ahamie kwenye ulimwengu unakotaka. Na mauzo mengi yanakuwa hivyo ni kwa sababu zile maelezo au information zinatoka kutokana na watu waliopo kwenye mitandao wanazipeleka nje, na ndio maana dunia sasa wote tunahamia huku.
Okay, sasa Gertrude, mimi nafahamu kwamba vijana wako wengi sana hapa Tanzania, tukizungumzia jinsia mbili, ya kiume na ya kike. Wewe umeamua kwenda kwenye jinsia moja, kwa maana kwamba ya wanawake, ili kuweza kuwapelekea message zaidi. Kwa nini umeamua kuchagua wasichana pekee katika kutoa elimu ya ujasiriamali kupitia vitabu?
Mimi nimetarget wasichana kwa sababu sisi wasichana wengi ndio tupo nyuma, na kuna ile maono hafifu yamewekwa dhidi yetu sisi, hususan wasichana ambao wako chuo kikuu, kwamba wewe unatakiwa ukitaka kuongeza maksi unatakiwa ulale na lecture fulani, au ukitaka uishi maisha ya raha chuo unatakiwa uende ujiingize na hawa watu wenye pesa pesa wakupatie hela. Kwa hiyo yale maono hafifu tuliyowekewa ni picha tu imechorwa. Kwa hiyo hiyo picha iliyochorwa, wasichana wengi ambao sasa wako sekondari, anavyozidi kukua anafika chuo, ile picha anaiona, ina maana ataishi kwenye ile picha. Sasa mimi nataka kuifuta ile picha, nataka kufuta picha ya uvivu, nataka kufuta picha ya kutowajibika, nataka kufuta ile picha ya usifanye hiki wewe bado mdogo. Nataka kuonyesha picha mpya, picha ambayo wengi hawajaoneshwa tangu wakiwa wadogo. Nataka kuonyesha picha ya inawezekana, nataka kuonyesha picha ya kwamba hichi kitu ambacho walisema si kweli, ila hiki hapa ni kweli. Kwa hiyo wasichana nataka watoke kwenye ile picha walioonyeshwa, wahamie kwenye picha ya mpya ambayo mimi naichora. Kwa sababu hata mimi huko nyuma kabla naanza, miaka 5 iliyopita, nilikutana na mtu ambaye namwamini, niliwekeza uaminifu wangu kwake kwa vitu vikubwa alivyovifanya, lakini neno ambalo aliniambia ni usifanye hiki, wewe bado mdogo, subiri ukue. Usiharakishe vitu, usitake kufanya kila kitu kwa umri ulionao. Kwa hiyo niligundua zile usi nyingi, sio kwamba mimi peke yangu nimeambiwa, zile usi zinaambiwa kwa wasichana wengi sana. Wasichana ambao wengi wao wamekatisha ndoto zao, wengi wao walishindwa kupigana, walishindwa kuikamata ile usi, kuiweka pembeni, halafu waikamate utaweza, utafanikiwa hata kama una umri mdogo. Kwa hiyo nataka kuainisha kwamba usi tuiweke pembeni, halafu ile uta tuishikilie, tuibebe, japo usi nyingi tutazipata, tutazisikiza, tutaambiwa hapo katikati, lakini zisiwe sababu ya sisi kukata tamaa.
Okay, sawa, anaitwa Gertrude Mligo, tumemalizana naye hapo kwenye biashara yangu, na nafikiri pia utakuwa umeelewa biashara ambayo yeye anaifanya na jinsi ambavyo anaweza kuirun na utofauti ambao yeye ameuweka pia kwenye biashara yake. Umeona, yeye kutumia mitandao ya kijamii ili kuweza kuipush biashara yake ya kuuza vitabu. Okay, tukizungumzia soko ama tukizungumzia sokoni, Hapa tunazungumzia namna ambavyo kijana au mfanyabiashara ama mjasiriamali anaweza kuuza biashara yake zaidi, au sio? Sasa Gertrude pia anatuambia pia njia ambazo yeye anatumia ili aweze kupata wateja wengi zaidi.
Unapofanya kitu ni lazima mwisho wa siku ukipeleke duniani au tunasema sokoni, watu wakifahamu. Mimi ninatumia njia mbili kupeleka kazi zangu sokoni, kwa wadau ambao wanatumia mitandao na kwa wadau ambao wako nje ya mitandao. Kwa hiyo nikizungumzia wale waliopo ndani ya mitandao, ninafanya kazi na application zaidi ya 3 ambazo wanasaidia kusambaza kazi zangu kwa watu wengine, wadau wengine waweze kuzisoma. Lakini vile vile natumia blogs mbalimbali kuelezea kazi zangu na waambia watu kitu changu nachofanya kinahusu kitu gani, ili yeye avutiwe kwenda kwenye hizo application zinazouza kazi zangu na aweze kupakua, kwa sababu anapopakua anakuwa sio anapakua kwa ajili yake tu, lakini anaenda pia kugusa maisha ya mtu mwingine. Na nikizungumzia kwa njia ya nje ya mitandao, hawa ni wanufaikaji. Kazi zangu zinasambazwa mashuleni kwa wanafunzi ili waweze kujisomea, lakini pia waweze kupata mazingira salama ya kitu gani hasa wanatakiwa wakifanye wawapo shuleni, hususan kipindi ambacho wanapopitia changamoto za kifamilia au zile zilizopo nje ya familia. Na lakini zaidi ninashirikiana na mashirika ambayo sio ya kiserikali, wanakuwa sehemu ya kusambaza zile kazi katika sehemu mbalimbali wanakokamilisha miradi fulani, kwa sababu vitabu vyangu vinamlenga msichana, vinamlenga mtoto wa kike aweze kuonesha uwezo wake. Kwa hiyo haya mashirika yanakuwa sehemu ya kupaza hii sauti. Na mwisho zaidi ni kutumia TV, magazeti kama hivi EATV, wanakuwa pia na wenyewe ni sehemu ya kupaza hii sauti, sehemu ya kumfikia mtoto wa kike hata yule ambaye yuko kijijini hajui A, B au C.
Na watu aina gani hasa ambao wananufaika sana na biashara yako?
Kwa takwimu zangu za mwaka huu 2021 mwezi wa kwanza, kundi kubwa la watu ambao linanufaika na kazi zangu ni watu ambao wako ndani ya mitandao. Hawa ndio watu ambao wamekuwa wasemaji wangu hata huku nje. Kwa hiyo kuna watu ambao wako nje ya mitandao, wanaweza wasijue kitu ambacho mimi nafanya moja kwa moja, lakini wakakipata kupitia watu wanaosoma kazi zangu. Hicho kinakuwa inaitwa njia ambayo sio moja kwa moja, lakini nimemfikia kupitia mtu aliyezipata kazi zangu kwenye mitandao. Kwa hiyo watu wa kwenye mitandao wameniwezesha mimi, nasema wameninyanyua sana kwa kila ambacho mimi nimekuwa nikikitoa, kila kitabu, kila kazi, kila shughuli ambayo nimekuwa nikiifanya, wenyewe wamekuwa sehemu ya kuinyanyua na kuifikisha mbali zaidi.
Gertrude, kuna imani ya baadhi ya watu wanazungumzia negative, umeona, au wanazungumzia hasi kuhusiana na mitandao ya kijamii, hasa hasa upande wa matumizi. Kwa wewe una mtazamo gani kwenye hili kwa watu namna hii ambao wanazungumzia negative?
Mimi ni shuhuda ambaye unaniona hapa, nimefanya vitu vingi kwa sababu ya hii mitandao ambayo wengine wanailalamikia, lakini mimi nilichukua sehemu chanya ya mitandao. Sikutaka kujihusisha na sehemu hasi ambayo ndio wazazi wengi wanaizungumzia. Kwa hiyo kama mzazi, usimwache mtoto nyuma kwa sababu ya hofu iliyopo kwenye mitandao. Hii ni hofu ambayo wengi walioitengeneza walichagua huu upande, lakini mwache mtoto achague upande ambao mimi Gertrude niliuchagua, upande chanya. Kama ni YouTube, unaweza ukaweka parental guidance ambayo mtoto anaangalia kuanzia umri wake sahihi, kuangalia maudhui ambayo yako katika umri wake sahihi, lakini pia kwenye hizi platform mbalimbali aingie kwenye umri wake sahihi ili apate maudhui yaliyopo kwenye umri wake. Mitandao sio mibaya, mitandao ni sehemu ya sisi vijana wadogo kukuza uwezo wetu.
Pia tunafahamu kwamba kuna wateja aina mbalimbali, au sio? Na tuambie unapata feedback gani au maoni gani juu ya kile ambacho wewe unakipeleka sokoni?
Tukizungumzia maoni kwa wadau ambao wanafuatilia kazi zangu, wengi wao huwaga wanasema, "Hey, we kasichana kadogo, umewezaje kufanya hivi vyote katika huo umri?"
Lakini mimi nachowakumbushaga ni kwamba umri sio tatizo. Tatizo ni kwamba wewe ulichukulia vipi huo umri wako, yani maono yako yalikuwa vipi na umri wako, kwa sababu ukiweka umri kama kikwazo basi utasubiri sana, kwa sababu mtu akikwambia miaka 22 wewe bado mdogo, subiri. Ukifika miaka 40 ukijiona uko tayari, ukamfuata ukamwambia sasa hivi niko tayari, atakwambia wewe ni mzee, kwa nini usiwachie watoto wadogo? Kwa hiyo yale maono yako yana umuhimu gani na umri wako? Lakini pia digitali yenyewe inakwambia nini, inakuonyesha nini? Kwa sababu mwisho wa siku sisi ndio tuna maamuzi tunapozungumzia swala zima la kidigitali. Sisi ndio tumeshikilia maono ya kitu tunachotaka kukijenga. Viko vitu vingi au matatizo mengi kwenye jamii. Kwa hiyo kupitia digitali, kupitia uvumbuzi, tunaweza tukatoa kitu kinachoweza kuleta suluhu ya tatizo lililopo kwenye jamii.
Okay, Gertrude, mimi nafahamu kwamba kuna vitu vingi huenda kama umejifunza ama umepata pia kupitia biashara yako hii, au sio? Lakini na wewe pia unaweza kutuambia kitu gani ambacho labda umefanikisha ama umepata tangu umeanza kuuza vitabu kupitia teknolojia.
Nikizungumzia digitali na faida nilizozipata kwenye digitali, ya kwanza ni kupata familia ya kidigitali. Familia ya kidigitali ya watu 27,600. Hawa ni watu ambao wamependezwa kwanza na kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo hii kwangu kuipata tu hii familia kwangu mimi ni nahisi kwamba kweli hichi kitu ninachokifanya kinagusa maisha ya mtu. Lakini kitu kingine ni kwamba mimi mitandao imenipa fursa nyingi. Kuna watu kama CNN, National Geographic ni kwaga tunawasikia, lakini mitandao imeniwezesha mimi kufanya nao kazi, kutengeneza maudhui, kukutana nao na kujua ni kitu gani hasa wanaweza nikaongeza ili kuongeza zaidi uwezo wangu. Ila zaidi ni imenifanya nijiongezee au niseme nijiongezee sehemu mbalimbali za kupata kipato, sio tu kwa ajili yangu mimi, ila ni kwa ajili ya watu pia walionizunguka. Kwa hiyo mitandao imemjenga Gertrude zaidi ya ilivyokuwa nje ya mitandao. Mitandao imekuwa ni sehemu ya kunionyesha mimi ni nani na kuwaonyesha watu Gertrude anaweza kufanya nini.
Okay, sawa. Asante Gertrude. Okay, huko kwenye mchongo pia Gertrude anataka atugee madini, au sio bwana? Na moja mchongo ambao anataka atugee kwa sababu yeye pia yupo huku kwenye uuzaji wa vitabu kupitia teknolojia, au sio? Sasa yeye Gertrude anataka tuambie nini kwenye hili, ama anataka kutuambia kuna fursa gani huku?
Ukizungumzia mchongo tunaenda sambamba na kujituma, kwa sababu unaweza ukapewa mchongo alafu ukauona then ukauachia tu, kwa sababu utaona hauna maana au unakupotezea muda wako. Kwa hiyo mchongo ni sawasawa na kujituma kutafuta huo mchongo. Mimi leo nataka kushare mchongo kwa wasichana, lakini vile vile kwa wavulana kiujumla kwenye masuala ya digitali, kwa sababu huko ndiko ulimwengu unahamia. Tusishikilie sana analojia, tupambane tuingie kwenye digitali ili tuonyeshe uwezo wetu, yani vile vipaji, ule uwezo ambao hapo mwanzo tulishindwa kuonyesha, huu ndio wakati wetu. Nikizungumzia kwenye swala la soko la mtandao, yapo mengi ambayo mtu kama anafanya biashara anaweza akayapata kupitia mitandao. Hii ina include vitu kama ku promote biashara yako, watu wengi wakaifikia, hata wale ambao hawajakufuata kupata maudhui yako. Lakini vile vile ni namna gani kupata mafunzo kwenye webinar mbalimbali, mafunzo ya mitandaoni kuhusu biashara. Vitu vingi vinafundishwa kwenye mitandao kama Zoom, ni namna gani unaweza ukakuza biashara yako, ni namna gani unaweza ukaepuka makosa ya kimtandao unapofanya kazi zako. Kwa hiyo zile fursa zilizopo kwenye digitali zinaenda sambamba na kujifunza fursa hii unatakiwa uitumie vipi, kwa sababu wanasema kadri digitali inavyozidi kwenda ndivyo elimu pia inavyozidi kwenda hivyo hivyo sambamba. Kwa hiyo ukuaji wa digitali unaenda sambamba na kuendelea kupata elimu zaidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo viko vitu vingi kama application nyingi kama Upwork inawasaidia watu wa freelancer wanaotaka kukuza content zao, kujua ni kitu gani hasa wanaweza kukipata kwenye mtandao au ni kitu gani anaweza kukifanya kwenye mitandao bila yeye kutoka nje, yani yeye ni ndani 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 ndani. Lakini pia Kama wewe ni mwandishi unapenda kuandika, zipo application kama Swahili, Amazon, SomaHub zinakusaidia wewe kuweka maudhui yako bure, lakini unauza. Yani unaweka kitu bure kabisa, ila unachofanya unapata hela. Yani unaweka bure lakini unapata hela kupitia kile kitu ulichokiweka. Kwa hiyo vipaji vyetu, huu ndo wakati wetu wa kuvionyesha duniani, watu wavifahamu, wavitambue. Na lakini la mwisho ni kwamba tunapoingia huku kwenye mitandao, isiwe ni kwa sababu tunataka kupata likes, tunataka kupata comments au tunataka kujulikana. Kujulikana inaweza ikawa ni sababu ndogo sana, lakini tujijue sisi ni kina nani. Tunasema digital citizenship. Unatakiwa uwe mwana mitandao mzuri uwapo mitandaoni, kwa sababu wengine wanaingia ili anafanya vile vitu ambavyo sivyo alitaka kuvifanya. Anataka kukuza biashara, lakini mwisho wake anaishia kuwatusi watu akidhania kwamba hiyo ndo njia ya kuongeza base ya watu. Lakini hiyo sio base unayopata, unapata watu ambao sio sahihi. Ukianza kufanya kitu sahihi, unapata watu ambao unawahitaji. Tunasema familia ya digitali, watu ambao watakusaidia kuyapeleka maono yako mbele. Kwa hiyo kabla hujataka kuingia kwenye mitandao, jiulize unataka kufanya nini haswa kwenye hiyo mitandao, na ni kitu gani hasa unataka kukipata, kukua, kukikuza kupitia mitandao.
Na mchango gani ambao uliupata tangu umeanza harakati za kuuza vitabu?
Mimi katika biashara yangu, mchongo tena huu ni ushuhuda wa kweli nilioupata. Kwanza ni kufanya kazi na Umoja wa Mataifa wanawake, ambao niliandika kitabu kinachoadhimisha miaka 10 ya Umoja wa Mataifa katika umri mdogo sana wa miaka 22. Lakini vile vile imeniwezesha kufanya kazi na mashirika makubwa, balozi kubwa kama ubalozi wa Russia, Msichana Initiative, High Initiative, kutengeneza kitabu ambacho kinabeba ajenda ya mtoto wa kike. Na sikuwahi dhania kama ningefika hapa nilipo leo, ila ile kujiamini na kusema kwamba kujituma na nidhamu, kwa sababu hivi ndo vitu vinavyotengeneza mchongo. Mchongo sio neno peke yake kama mchongo, ila linaundwa na hivi vitu. Lakini zaidi kitu kikubwa ambacho kimeniwezesha ni kujulikana kwenye tuzo mbalimbali, kupewa heshima ya kufanya vitu mbalimbali, na hivyo vyote ni kwa sababu ya kitabu kimoja tu, mwandiko mmoja tu ambao mimi nilisukumwa, niliweka jitihada na nidhamu kufanya.
Mimi nikushukuru sana kutazama Ujasiriamali kupitia hapa East Africa TV. Nafikiri tukutane tena wiki ijayo ili kuweza kuona tutakuwa na kijana gani wa Kitanzania ambaye pia atakuja kutugea madini kupitia hapa hapa East Africa TV. Mimi naitwa Rich Brandi, hadi wiki ijayo tukutane hapa hapa. Pia unaweza kucheck kupitia Facebook, Instagram na Twitter @EastAfricaTV, lakini pia kupitia email unaweza kutucheki info@eatv.tv. Mimi nikushukuru sana, tukutane tena wiki ijayo ndani ya Ujasiriamali hapa hapa East Africa TV.